Madhumuni ya ziara hii mlishaelezwa, katibu hapa organization katuambia, na pia kaimu KC katueleza hapa kwamba baada ya kuondoka Mwenyezi Mungu kupitisha ada yake akamchukua mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu Abraham. Jambo kubwa ilikuwa si kutafuta Maalim Seif mwingine, lakini kutafuta mtu ambaye atatumikia, ataendelea na lile ambalo Maalim alilisimamia katika uhai wake wote. Kwa hakika haitoweza kutokea tena mtu kama Maalim, kwa sababu zile ni katika kadara za Mwenyezi Mungu. Watu wa namna ile hawazaliwi kila karne, lakini ni kama vile Mwenyezi Mungu alitupa neema zake kwa sababu alijua dhiki tulionayo. Mwenyezi Mungu ni mwenye rehema kubwa kwa viumbe wake, na kati tunavyoona sisi ni dhiki, lakini Mwenyezi Mungu anaziona zaidi, na sisi wenyewe tu ni kwa sababu tu Mwenyezi Mungu mwenyewe kasema khuliqal insan min ajal, kwamba kamuumba binadamu mtu wa kupenda haraka haraka. Jambo limetokea leo, kama vile umeme ukizima unasubiri utawashwa saa ngapi, lakini Mwenyezi Mungu kwenye rehema zake ana mipango yake. Ndio utakuta kuna binadamu na katika katufundisha mengi kwenye Qur'an, katueleza visa vya zamani tuone mitihani ambayo wengine walipita, hasa katika mambo haya ya dhulma. Kwa hivyo Maalim ni kama vile Mwenyezi Mungu alimtoa wakfu kiumbe wake atutumikie katika hili. Kaondoka, tusingetegemea kwamba tutapata Maalim mwingine, lakini tupate mtu ambaye anafahamu alichokuwa akikipigania Maalim, na ana uwezo, ana ujasiri, na anaweza akashirikiana na wengine katika kuyaishi na kuyasimamia malengo yale ambayo Maalim aliyapigania, kwa sababu ni yetu, ni kwa faida yetu, kwa faida ya vizazi vyetu, faida ya nchi yetu vile vile. Wenzangu wakanipa heshima hiyo. Mimi nilikuwa huko nyuma nyuma, nilikuwa mtu wa kutumwa tu. Kuna hili, kuna hili, kuna hili. Lakini wenzangu wakasema, bwana wewe ndiye unayetufaa. Nikauliza, jamani, mimi sijawahi kusimama kiririni hata siku moja. Mwisho ni kwenye midahalo na makongamano na mahakamani. Lakini wakasema wewe ndio unayetufaa. Kwangu mimi ile ilikuwa ni heshima kubwa sana. Si heshima kupewa umakamu wa kwanza wa rais, kwa sababu ni kitu kidogo sana, lakini kwa heshima kubwa kuambiwa nafaa kushika angalau viatu vya Maalim, kwa sababu kwangu mimi na kwa wanaomfahamu Maalim alikuwa mkubwa sana, alikuwa na heshima kubwa zaidi kuliko wadhifa aliokuwa nao. Alikuwa na wadhifa ndani ya serikali, alikuwa na wadhifa ndani ya nyoyo zetu sote, nje na ndani. Sasa wenzako wakaona kwamba wewe ndio unayefanana na Maalim, hata ndevu sina, mfupi kama mimi, na bado wakaona unafaa. Jamani, hiyo ni heshima kubwa sana, hasa unapokuwa na watu ambao ni weledi zaidi, wameishi na Maalim, wameshiriki kwenye haya mapambano, wakapata dhiki, wakapitia mitihani mikubwa mikubwa.
Na hawakujali. Maana akikueleza historia ya Ujusa hapa, kama machozi yako yako karibu, lazima yatakutoka, na wengine na wengine. Kwa hivyo ilipokuja kwa heshima hiyo, Waswahili wanasema ukipendwa jipendekeze, ukiaminiwa jiamini. Kwa hivyo na mimi kwa sababu wenzangu walinipa heshima, ilipokuja fursa ya sasa kutumikia pia kwenye chama, yani ikawa miguu yangu yote miwili iko kwenye utumishi kuwatumikia kwa kupitia nafasi ya makamu mwenyekiti, ndio nikasema kwamba hili sisubiri kuambiwa tena. Wenzangu wameshanionyesha imani, wameshanionyesha mapenzi, wameshanionyesha heshima kubwa sana. Kwa hivyo hili nikaenda mwenyewe kugombea. Kwa hivyo niwashukuru kama alivyosema hapa mwenyekiti, niwashukuru kwa na nyinyi kwa imani tena kwa mara ya pili, kwa kupitia wawakilishi wenu mkanichagua kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti. Na kwa katiba yetu makamu mwenyekiti ndio msimamizi mkuu, ndio msiasa mkuu, ndio mpambanaji mkuu, ndiye wanasema mhamasishaji mkuu, mjengaji mkuu wa chama chetu, wa siasa zetu kwa upande wa Zanzibar. Niliyajua hayo, niliyafanya kwa dhamira, na nyinyi leo mmenithibitishia kwamba uamuzi wangu ule ulikuwa sahihi kabisa, kwa sababu nilijijua kwamba mimi sina maarifa hayo. Huko serikalini alhamdulillah niliaminiwa, nikaweza kuanzisha, nikaweza kusimamia taasisi kubwa kubwa muhimu nyeti, na nashukuru nimetoka serikalini alhamdulillah, Afrika nzima kama anavyosema wakaniamini kuwatumikia kwenda kuwakilisha katika chombo kikubwa Geneva, Uswisi. Na nilipomaliza mkataba mara ya kwanza, miaka mitatu ya kwanza, wakaja kuniomba tena kwamba bwana endelea tena kwa miaka mitatu. Ukweli ni kwamba mkataba wangu hasa wa utumishi kule unamalizika Disemba mwaka huu 2022. Nilibidi niukatishe kwa sababu ya kuja hili la kwetu. Kwa hivyo mimi niwashukuru kwa dhati sana kwamba pamoja na mapito tuliyopita, lakini nilikubali nikasema kwa ninavyofahamu wenzangu, kwa ninavyofahamu watu wa nchi hii, ninavyofahamu watu wa chama hichi, wanaelewa nini tunakitafuta. Kwa hivyo hali kama hii, kujitokeza kwenu, hamasa mlionayo na mlioonesha, basi kwangu mimi ni faraja kubwa sana. Kwa hakika mimi inanipa moyo sana na inanitia nguvu kweli kweli. Niwaombe sana kwamba kwenye hili tushikamane nalo. Jambo lolote la kutafuta haki jamani, lina mitihani mikubwa. Na ingekuwa jambo la kutafuta haki ni jambo rahisi, basi ingekuwa rahisi kazi za mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kawachagua mwenyewe, kawatayarisha mwenyewe, kawatuma mwenyewe. Na bado ndio watu waliopata mitihani mikubwa sana. Na tuliopata sisi si midogo. Lakini kila mtihani unatufunza. Sasa wengine haya yanawavunja moyo, wengine yanawakatisha tamaa. Lakini tukifanya tafakuri tutaona hatuna sababu ya kukata tamaa wala ya kuvunjika moyo. Wengine ndio hivyo wanachukuliwa na upepo.
Sasa hawa pia kwa mwenye tafakuri si watu wa kutushughulisha. Mimi huwa nawaambia wenzangu kwamba Mwenyezi Mungu kamuumba binadamu kwa hulka mbalimbali, kwa akhlaki mbalimbali. Kuna mwingine ukimuona unajiuliza huyu, kila mmoja ana akhlaki zake. Unamkuta ni binadamu, lakini wakati mwingine anaonesha alama za viumbe wengine. Yule Mtikila alikuwa na msemo wake akisema kwamba wewe kuna binadamu ukimuona ana tabia fulani ujue huyu anaugua maradhi ya unyani. Utamuona ni binadamu, lakini Mungu kampa akhlaki ya nini? Mwenyewe akiita kwa kizungu apedomia. Na kweli ukiangalia wakati mwingine unaona kweli huyu ni binadamu, lakini Mungu kampa mtihani huu. Wengine ndio huo apedomia anayosema kule Afrika Magharibi, unajua wao wanatengeneza mtego kwa kumkamata huyu nyani. Wanatumia nini? Nazi. Hii nazi ile kuitoboa kidogo tu kiasi panapopita ule mkono wa nyani, halafu mle ndani wakati ya karanga kidogo, njugu, basi kisha wakaifunga na kitu ambayo haiwezi kuondoka. Akija nyani, unajua anachofanya, kutia mkono akachukua zile karanga. Hazipati nyingi hivyo, anaweza akapata tano tu. Shida yake akishakuukunja, kwa sababu una karanga mkononi, hautoki tena mkono. Sasa hautoki na hawezi kuondoka nayo ile nazi. Bwana wallahi atakuja kuuliwa pale pale. Atauliwa kwa nini? Karanga tano. Kwa nini? Karanga tano. Alipaswa aziachie tu zile karanga tano, lakini ulafi alomtia Mwenyezi Mungu mpaka roho inakuja kumtoka pale. Na wenzake wakishakufika vile, kukaa humo kwenye miti, ukasikia wanampigia makelele, bwana ziachie, lakini hasikii. Huambia hata na nyingi kwa mshazipata hivi mngeziachia, kwa sababu wote nyani wana kawaida moja kweli, asingeziachia. Kwa hivyo nyani hutolewa roho kwa sababu ya karanga tano. Na sisi wako binadamu wa namna hiyo. Sasa hawa ukiwafata watakupoteza kweli kweli. Waambia kuna wengine Mungu kawapa akhlaki ya paka shume. Najua paka shume sisi tunasema anakula watoto wake. Jamani, hawali. Tunaona akiwakamata vile labda kenda kuwala. Anawaua tu. Kweli si kweli? Wanakwenda kufanya nini? Kuwaua. Na mnajua sasa sababu ya kuwaua? Kwa sababu mama yule akiwa na watoto ndio hivyo anasema siku hizi kuna likizo. Kwa hivyo mpaka hana watoto tena ndio anaanza kufanya joto. Naona wote watu wazima. Mama yule usurufu, baba yule akapata hicho kitu kidogo tu. Na Mungu alivyomtia mtihani basi, kwa sababu jambo lenyewe kalipata kwa dhulma, hana raha nalo. Akitaka kulipata mtaa mzima mtapata habari. Lakini maskini anaua watoto, hawana kosa lolote. Kosa lao baba anataka nini? Kitu kidogo.
Wengine kawapa akhlaki ya vunja jungu. Mnajua vunja jungu mtihani Mungu alompa? Vunja jungu yeye ule mshipa mkubwa afahamu Mwenyezi Mungu, kauchukua kautia tumboni. Kautia wapi? Kwa hivyo yeye anaendeshwa na tumbo, ndo alosema panajusa hapa. Inategemea tu tumbo linataka nini. Sasa vunja jungu yeye hufika pahala naye akataka kama yale ya paka. Basi yule mama umsubiri, akishakumwandalia alafu uchukua kile kichwa akakikata. Fwap. Bwana akaendelea na shughuli yake, lakini kichwa hana bwana. Mpaka akamaliza. Akimaliza sasa shughuli anataka kula, kichwa hakipo. Kwa hivyo anauliwa na nini? Na njaa. Madhumuni yake yule bibi ni kwamba yeye apate pahala atagie mayai yake, watoto wale wakianguliwa waanze kumla baba yao. Ndio sayansi aliyoiweka Mwenyezi Mungu. Sasa haya yote yako kwa binadamu vile vile. Sasa wewe asikupe shida, wewe mtazame tu. Sasa leo mtu anaanza kuzungumza uchaguzi 2025 leo, na anafanya uhasama, anawagawa, hamna mnalokwenda mnalo. Uchaguzi wa kutafuta kitu gani? Kuna mtu karibuni hivi nadhani mkiangalia, naona jana labda ndio walitoa, alikuwa ananiuliza mwandishi wa habari, vipi unajiona mwenyewe ukigombea urais mwaka 2025? Mimi nikamjibu nitakuwa mtu wa ajabu sana. Gombea kitu ambacho hakigombewi, maana urais wa Zanzibar haujaanza kugombewa. Yeye mwenyewe akashangaa, vipi? Nikamwambia naam, ndio uzoefu tulioupata kwamba imeshaamuliwa iwe iwavyo, lazima fulani chama fulani ndio awe rais, pamoja na kwamba tumeweka GNU. Maana unafika pahala unaambiwa wagombea wa upande huku hawajawahi kusema hilo. Bwana Maalim siku zote akisema, jamani, nikishindwa kwa uchaguzi halali nitakuwa wa mwanzo kutambua matokeo na kumpongeza mgombea wa chama chengine. Siku zote alikuwa akisema. Mmewahi kumsikia nyie mgombea wa chama hicho chengine akisema? Kwa sababu urais haujaanza kugombewa. Anaona haya kusema hivyo kwa sababu urais kwenye nchi hii haujaanza kugombewa. Umeshaamuliwa kwamba lazima. Sasa leo unaanza kufikiria kitu hakigombewi. Kwa mtu wa ajabu. Cha kugombea sisi sasa hivi ni kutengeneza, kupigana, kupigania. Lazima tuwe na utaratibu katika nchi wa kistaarabu. Tusisimame tu majukwaani tukasema amani na utulivu, tukataka wengine useme wawajibike. Hata utawajibika vipi mtu mdogo ambaye wewe mkubwa umechaguliwa kwa njia za ghilba? Inawezekana wapi hayo? Roho imeumbwa, uso umeumbwa na haya. Unaambiwa huyu ndo nilomtumia mimi kwenda kufanya ghilba katika uchaguzi, kaiba. Utamwambiaje wewe uwajibike? Anaweza kukwambia bila kukutazama machoni, mheshimiwa, lakini mimi si ndio ndio hakumalizii. Utajua tu wewe mtamaliza mwenyewe. Kama si ndio nilokuibia hizo kura. Ama vipi jamani? Na yote haya yanakuja, mnajua kwa sababu gani? Na haya ndio mawili nilitaka niyaseme, maana ndio muhimu kutanabahishana kwamba wenzetu kwa mfano Tanzania bara, wao wanafanya siasa kwa sababu wanatafuta mtu ambaye ataiendesha vizuri nchi yao. Sisi Zanzibar ni tofauti, na hili lazima tuliweke kichwani, tutanabahi Wakati wote. Tusikae tukajidanganya, tukadanganywa na sisi tukadanganyika. Hawa wengine hawa tunaosema wenye akhlaki za vunja jungu na nini, hawa hawajali hilo. Sisi siku zote la tutanabai kwamba tunachopigana cha kwanza ni kuipata hiyo nchi yenyewe, kwa sababu hatuna. Ndio maana ulilomwambia nigombe urais vipi wakati urais haugombewi? Sasa na sisi tusijidanganye, sisi hatujakuwa na nchi. Nchi hii ya Zanzibar jamani imeanza zamani, miaka mingi, karne na daha, kabla hakujakuwa na nchi yoyote katika hizi tunazozijua leo. Hakujakuwa na Tanganyika, hakujakuwa na Uganda, nilikuwa naambia wengine hapa kwamba sisi tumeanza kuwa na, tumepokea balozi wa Marekani kaletwa Zanzibar kuiwakilisha Marekani 1839. Sijakosea jamani, 1839. Na sisi Zanzibar tukapeleka balozi Marekani 1840. Marekani yule akiitwa Richard Waters na wakwetu sisi akiitwa Ahmad bin Aman. Mwingine alikwambia huyu alikuwa balozi wa sultani. Sultani si alikuwa kiongozi tu. Nchi inapitia kwenye kuongozwa na watu wa aina mbalimbali. Nchi inaweza ikapitia ikawa kingdom, ikapitia ikawa republic. Mara Uingereza yenyewe ile. Uingereza ilianza ikawa ni ya kifalme 1649 wakamuondoa mfalme, wakaanzisha mfumo wa jamhuri chini ya kiongozi wao akiitwa Oliver Cromwell. Lakini kadumu miaka 8 tu, akaona jamhuri hii bora ule ufalme una afadhali kuliko jamhuri. Alipofariki 1658, 1660 wakaenda wakamtafuta mfalme huko Ufaransa alikokuwekwa, akamwambia bwana njoo tuendelee na habari ile ile, maana kwa jamhuri hii. Sasa nchi kupita inapita mapito mengi, lakini kama nchi inabaki, watawala wanakuja na kuondoka. Leo nchi hii hatuwezi kusema kwamba si Zanzibar kwa sababu inatawaliwa na CCM, japo wanaitawala kifalme zaidi kuliko huo ufalme. Kwa hivyo tunasema huko ndio tulivyokuwa. Tumeingia 64, tumeingizwa kwenye muungano. Muungano ni jambo la watu kushirikiana, lakini mnaposhirikiana, sisi tumeshirikiana kwa mfumo, hatukuvamiwa, hatukutekwa, tumeingia kwenye muungano kwa mkataba. Lakini wenzetu kumbe hawakuwa na nia ya kwamba uwe muungano. Mengine tulikuwa hatuyajui, tunayajua miaka hii kwa sababu siri za hao wakubwa walioandaa njama hizi sasa hivi ziko wazi. Kumbe walikusudia nini? Tulikuwa kwanza walishawishiwa Kenya watuchukue, waliposita sita ndio wakapewa Tanganyika. Makaratasi ya wakubwa yapo, mawasiliano yao yapo hadharani, hadhir shahir. Tumedanganywa, sijui Pan-Africanism. Si kweli. Tunasema kwa kinywa kipana kwa sababu ushahidi upo, lakini tunasema hayo yamepita, iwe iwavyo, iwe ilikuwa ndoa ya mkeka au ilikuwa ya heshima ya watu kuja kuposa na lakini ndio tushaoana tushaza sasa. Lakini kuwe na heshima. Tumeingia muungano kwa mkataba ili tuwe na tubaki na haki zetu kama mkataba unavyosema, na wenzetu wawe na haki zao, na ya pamoja tuendeshe kwa pamoja. Lakini sivyo ilivyofanyika. Zimefanyika njama miaka na miaka kuhakikisha Zanzibar haibakiwi na chochote, inanyonyolewa. Na ndio maana viongozi wetu, maana leo nikisema mimi mtu asema huyu, lakini viongozi wetu toke nani, Mzee Karume, kuna Ushahidi wa kutosha. Hakuwafiki mambo yalivyokuwa yakifanywa kinjama njama. Mzee Jumbe mpaka kaandika ushahidi, ushuhuda wa namna gani alivyochukia muungano, si kwa sababu ni mbaya watu kuungana, lakini wenzetu hawajatimiza, hawajakuwa waungwana wa kwamba tumo kwenye muungano. Wao wametufanya kwamba tumo kwenye ukoloni. Kwa hivyo tumebaki wananchi jina, lakini tumekuwa kama manispaa. Maana kwa manispaa ni kwamba unakuwa na serikali na meya sijui na nani, lakini hamjulikani popote, hata hapo nje tu. Serikali yenu ni humu humu ndani. Ndio sisi, ndio ukweli. Una serikali gani ambayo huwezi hata kukopa mpaka akakukopee mtu, halafu ndio eti na wewe aje akukopeshe? Serikali gani huna uwezo ya yale mambo ya pamoja ya muungano? Una wabunge, umeambiwa una wabunge wanakwenda bungeni. Katiba inavyosema jamani, ndio ukweli. Hebu haya tuambizane ukweli, na kama si kweli mtu asimame yoyote katika Tanzania hii aseme kwamba kwenye yale mambo ya muungano kwa mujibu wa katiba ibara 98 hatuna mamlaka, hatuna uwezo wabunge wetu kusema wanayakubali au hawayakubali, kwa sababu sheria ya jambo la muungano inapitishwa kwa wingi wa kura, na wenzetu wao ni wengi. Tuna sauti gani? Sasa wewe kama kwenye sheria ambazo zinakuhusu kwa jambo la pamoja huna sauti, huo si ukoloni kitu gani? Tusidanganyane, tuambizane ukweli. Sisi tumeingia kwenye muungano, tuna mambo ya muungano. Mambo ya muungano haya yaendeshwe kwa pamoja, kwa ridhaa, kwa sauti ya pamoja. Kiongozi wa kuyasimamia yale ni Rais wa Jamhuri ya Muungano. Lakini katika kumchagua utaratibu wetu ukoje? Rais wa Muungano anachaguliwa kwa wingi wa kura. Sasa kama anachaguliwa kwa wingi wa kura, wapiga kura 500 wa Zanzibar, 500,000 wa Zanzibar na wapiga kura milioni 30 upande wa maana yake hamna sauti. Ndio ukweli wa kumchagua kiongozi wa kusimamia mambo yenu na haya mambo ya muungano ndio makubwa ambayo tumeyatoa. Kama ni mwanamume ni kama katoa ujana dume wake. Sasa wewe huna sauti, huna mamlaka, huna mamlaka kwenye uchumi hata kukopa, huna mamlaka kwenye kodi. Kodi ndiyo nyenzo ya kuvutia mitaji ikaja katika nchi yako. Hakuna mfanyabiashara aliyokuwa serious akaja akaona kwamba kumbe akiwekeza Zanzibar inabidi alipie kodi ya kampuni, ya mapato ya kampuni 30% kama anavyolipia bara, halafu akaamua kuwekeza Zanzibar. Tumeelewana? Sasa jambo kama hili lilipaswa liwe, tumepiga kelele mafuta mpaka Baraza la Wawakilishi limepitisha azimio yatoke kwenye muungano, mpaka leo hajatoka. Tunakaa halafu watu wazima, watu tuliochukua dhima ya kusimamia mambo ya watu, tunasema tumeruhusiwa kuchimba mafuta. Nani aliyesema? Sheria iko wazi, tudanganyane kwa mambo, tafuta mtu wa kuwadanganya. Lakini sisi tusikubali karne hii kudanganywa kwa jambo la kipuuzi kama hilo, kwa sababu sheria iko wazi. Tunafahamiana jamani? Tuna haki nyingi kwenye muungano hatuzipate. Mimi nimekuwa kamishna kwenye tume ya pamoja ya fedha inayochunga maslahi au fedha watu kulipana pande zote mbili kwa miaka 10. Hakuna mtu wa kunidanganya. Najua Zanzibar tumebanwa, tumenyimwa kiasi gani ndani ya muungano. Sasa leo mtu anayekuja halafu mtu mzima anakaa anasema, tumewasikia wenzetu juzi hapa kulikuwa na maadhimisho ya muungano, watu wazima na akili zao. Wengine unasema wamesoma, utafikiria mtu kalewa, kumbe hajalewa, ni ule tu Uvunja jungu. Anakuambia hoja za ajabu. Sisi tuseme, tunachosema ni kwamba huu ni muungano uwe wa haki, tupate fursa, tupate kuendelea. Sasa hili limejidhihirisha wazi kwamba wenye uwezo wa kudai jambo hili ni sisi chama cha ACT Wazalendo. Wenzetu hawana dhamira hiyo wala hawana habari hiyo kabisa. Ukilizungumzia hilo unakuwa uhasama kwao, hata pamoja na kwamba mkikaa pembeni, wallahi na wao wanalalamika. Na nyinyi mashahidi, hawa watu wa ajabu kweli kweli. Mungu katupa mtihani mkubwa kwamba una deal na watu wa namna hii. Mkikaa hapo nje hata kwambia ah bwana, na hata kupa na mifano. Msubiri aitwe mbele ya yeye, anadhani kwamba ni wanampa riziki. Sasa hili jamani, ndiyo niseme kwamba ndio msingi wa safari yetu, kwa sababu kila tunavyokwenda hii nchi ina kidogo kidogo, mpaka sasa nadhani imebaki miguu tu, na miguu ingekuwa ni ya kaa ingeshakatika hadithi kesho. Lakini ukiachia hilo, sisi tunasema haya ya ndani pia tunataka nchi hii iendeshwe kistaarabu, kila mwenye haki yake apate haki yake. Unambagua nani katika nchi hii? Unambagua nani? Watu wote ndugu, ni sisi kwa sisi. Mimi sina pahala Unguja nilipokuwa nitakwenda, sina ndugu, sina ama kaolewa kaoa, hakuna. Tumenafahamiana. Sasa leo nakuja kumbagua, nambagua nani? Nambagua Makunduchi. Mimi nimeoa, nimezaa Makunduchi, iweje? Naam, tumekwenda tumetengeneza mazingira, imekuwa hakuna linalokuwa, kwa sababu tunaajiri kwa kutizama kwa visingizio, kwa misingi ya kisiasa, kwa misingi iliyokuwa haina maana, mpaka tumekwama. Maana na kufeli nako ni mchakato, si mafanikio tu kwamba ni mchakato, na kufeli nako ni mchakato. Sisi tumeingia mchakato wa kufeli mpaka tumefika pahala tuko chini, tunagaragara tena kwenye tope kama bulibuli, kama bulibuli. Naam, hatutoki, tupo hapo hapo na hatutotoka kwa namna hii. Lazima tuwe na nchi inayoendeshwa kistaarabu, na nchi kuendeshwa kistaarabu lazima kuwe na uwajibikaji, na uwajibikaji wa kwanza ni kuwa na mfumo unaoeleweka wa uchaguzi, uchaguzi wa kweli, si uchaguzi wa ghilba. Aingie mtu awe wa chama chochote kile, lakini awe kaingia kwa watu kumtaka, kwa ridhaa za watu. Tukifanya hivyo, hata hao wa nje wanaotaka kutusaidia. Kuna watu kwa mfano hapa Pemba, kwa kupitia nini MCC tulisaidiwa tukajengewa mabarabara kule Unguja, tukajengewa na huu umeme tunaotumia leo unatuweka mjini, unaotuheshimisha mjini, tumesaidiwa chini ya MCC. Mwaka 2015 tulipoharibu, tulipokuwa hatukutaka kufanya uchaguzi wa kweli, wakazuia dola milioni 142. Tumezikosa kwa sababu mtu fulani tu awe rais. Hii sijui tuiteje, dhulma kubwa mno kwa watu maskini katika nchi hii, na tunayaona hakuna dalili ya kutengenea. Tunapigana, tunapambana, hasa Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Sasa leo kama hayo ndiyo tunayoyapigania, tunayoyapambania, mnagombania nini nyinyi? Anakuja mtu anakuambia kwa sababu anataka kiti ubunge 2025. Huu wazimu. Huwezi wewe kuwa kiongozi. Mnapigana, mnafarakana kwa sababu kuna mtu awe. Ala, Jamani, jambo la ajabu kweli kweli. Tukubali mtu wa namna hiyo hafai kwenye uongozi, tutafuteni mwingine. Tumefahamiana? Mtu wa namna hiyo hafai, hatufai kama tuna viongozi wa namna hiyo. Jamani, kwa haya yote silaha yetu sisi ni umoja, mshikamano. Huu ndio uliowashinda hawa watu. Kama ni pesa, wana pesa, wanaweza katununua sote kama badia. Ndio, kwa sababu pesa za kuiba si wanachota tu. Sisi kwa kutuibia majimbo tu tunakosa milioni 120 kila mwezi. Milioni 120 kila mwezi. Fikirieni kila mwaka, miaka mitano tumekosa pesa ngapi? Hizo zimeibiwa kutoka kwetu mchana kweupe. Sasa tunakuja leo mambo ya kitoto haya kwamba ukishakuwa wewe mbunge iweje, wewe ukishakuwa wewe mwakilishi. Huu ndio unyani tunaozungumza, tuambizane kweli na tusiyakubali haya. Hao wengine wao kazi yao ni kuhakikisha wanatugawa, kwa sababu kwa kutugawa ndio ya kwao yanawaendea. Huku mkoani ndio uchawini huku, na huku ndio giningi yao. Na sisi tumefika pahala tumeaminishwa eti huku ana nguvu. Watakuwa na nguvu kwa mtu kweli mwenye akili kwamba akubaliane na wao kwenye madhila haya? Ni kwa sababu na sisi tumejifanya, tumejishusha, tumejifanya tunanunulika, tunayumbishwa, ndio maana wanapata nafasi. Lakini kila mmoja kama atatimiza wajibu wake kwa dhati kabisa, hakuna mtu ambaye anaweza akaliunga mkono, hata mtoto mdogo yule pale wa darasa la 6. Mimi nawaomba ndugu zangu kwa dhati kabisa, alokuwa hakubaliani na haya tunayopigana, bora atupishe, wapo wengine, lakini hatutokubali kwenye hili, kwa sababu hii si dhima yetu ya chama chetu. Hii ni dhima tunawapigania watoto wetu na wajukuu zetu na vitukuu, na tunawapigania Wazanzibari wengi ambao wapo nje ya nchi, lakini wana imani na mapenzi bado na nchi yao. Tunawapigania Wazanzibari ambao hawana vyama. Tunawapigania Wazanzibari wanaojijua na wasiojijua. Kuna wengine hata hawajijui, wanatuona sisi tunafanya ghasia tu. Utaona mtu anakuchukia, kumbe hupigani naye, unampigania yeye. Sasa huyo atakuja kuamka, akija kuamka atasema alhamdulillah, kumbe bwana mlikuwa mkifanya hili. Tunalotafuta si kumdhulumu mtu, si la maslahi yetu. Mimi sina shida ya cheo chochote. Hii nimeona uambie wenzangu, najiona niko gerezani tu. Lakini nimekubali kuwa gerezani kwa sababu ya haya niliyoyazungumza. Kwa hivyo tumalizie, muda umekuwa mkubwa. Ya kwangu ni hayo. Hala hala ujiti na macho. Na ushawahi kututoga, ushatutovuga, ushatupofua wengine. Sasa kama hatujajifunza tutakwenda kujibu sisi. Mwenyezi Mungu atuambia, wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum.